Apewe sifa, haleluya. Kuna kitu natamani kusikia kutoka kwa Bwana leo. Yaweza kuwa injili ikawa ni nyingine tofauti, lakini ni ile ile injili ya Yesu yenye kukuvusha, kukupeleka mahali na kukuweka mahali pengine. Haleluya, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Yako mambo mengi ambayo yanatokea katika ulimwengu au katika dunia. Jumapili tumejifunza kwa upande wa Yesu wakati anakutana na Mgerasi aliyekuwa amefungwa pingu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia tukiona akiwaombea watu ambao walikuwa na mapepo ya ububu, mapepo ya uziwi, lakini anasema pepo bubu mtoke na pepo kiziwi mtoke mtu huyo. Na yule aliyekuwa amefungwa pingu, yule Mgerasi, kwamba alipofunguliwa Yesu anamwambia kawaambie Injili. Jina la Bwana libarikiwe. Kajitangaze na kalitangaze jina la Mungu. Tukaona ni jinsi gani ambavyo Yesu anavyowajua watu wake. Anasema walio wangu ninawajua, nao wananijua, na kondoo zangu sauti wanaisikia, na hakuna awezaye kuja kwangu asiyevutwa na Baba, na hakuna awezaye kwenda kwa Baba asiyevutwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo yeyote aliye katika mkono wa Mungu lazima atavutwa na mwana kupelekwa kwa Baba. Haleluya, haleluya. Kama ni mwana, unajua kuna siku nilifundisha mwana halali na mwana halali na mwana halali anaisikia sauti ya baba yake na anaijua sauti ya mama yake. Jina la Bwana libarikiwe. Mwana haramu hawezi kujua sauti ya baba wala sauti ya mwana ya mama. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ninachojua hapa wote ni wana halali. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nilikuwa nakueleza habari ya kujua dunia inavyoenda, majira na nyakati. Huu ni mwezi wa tano ambao tangu tumeuanza tumejifunza mambo mbalimbali. Bwana Yesu apewe sifa, haleluya. Tumejifunza mambo mbalimbali. Ulikuwa ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa amani, ni mwezi wa kicheko, ni mwezi wa mafanikio, ni mwezi wa kufunguliwa, ni mwezi wa uponyaji. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ni mwezi wa kuvuna, ni mwezi wa kutabiriwa, ni mwezi ambao ulikuwa unatakiwa kujipanga katika mazingira ya miezi inayokuja kumaliza mwaka, lakini tunaenda kumaliza mwezi wa tano, mwezi wa tano ambao umeshehena ndani ya huduma tano. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunaingia katika mwezi mwingine tunaoenda kuuendea ndani ya wiki ijayo. Hao ndio mwezi ambao nahitaji nikueleze habari zake ndani ya mwezi au ndani ya mwezi wa ngapi? Mwezi wa ngapi unaokuja? Wangapi? Kuwa makini na siku ya sita au mwezi wa sita au mwaka wa sita. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati sijaendelea kusema habari mbalimbali, ukanifungulia kitabu cha Ufunuo wa Yohana 13, nije nikueleze habari za mwezi wa sita na matukio yake. Unatakiwa kusimamaje na unatakiwa kuyagundua majira na nyakati ambazo Mungu ameziweka, lakini kuna miezi hatari ya shetani ambayo shetani anapenda kuitumia, au tarehe fulani ambayo sio nzuri, au siku fulani ambayo sio nzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Siku ya sita Mungu aliumba katika uumbaji wake, kaumba vitu vingine na wanadamu akawaumba, lakini shetani akataka kukamata pale ambapo Mungu aliumba siku ya sita akapumzika, alafu akagawa majukumu. Jina la Bwana libarikiwe. Kagawa majukumu kwa wanadamu katika siku ya sita, akawapa vipande fulani, akawaonyesha hiki ni sahihi, hiki sio.
Sahihi. Hiki mkienda hivi mtakuwa vile, mkienda hivi mtakuwa salama, mkienda hivi hamtakuwa salama. Lakini pia ni siku ambayo shetani aliinoti, aliikamata, na hivi leo shetani anaitumia. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati tukiwa katika dunia, katika ulimwengu huu, katika nyakati ambazo Mungu ametuamuru kuziishi, kumiliki, kutawala, kupata baraka zake, tutembee tukiwa tunajua. Hapo ndipo tunatakiwa kujua wale ambao neema ya Mungu imeshuka juu yetu. Je, tunapojifunza tunatembea vipi? Tunavyojifunza mbele za Bwana tunakamata vipi? Tunapokeaje? Ufahamu wetu, akili zetu. Haleluya! Hatufurahii tu kupokea baraka, majumba, magari, watoto na waume na wanawake, no, bali tunapokea ufahamu wa kimungu utokao juu. Yesu sehemu moja wakati anataka kuondoka, aliona wanafunzi wake hawajakamilika kwa sehemu fulani, akawafunulia akili za maandiko, akili zao, ili wanapotembea wakumbuke yale aliyowafundisha, lakini wayajue hata maandiko. Haleluya! Hakufurahia tu kuambia kwamba watatenda miujiza, kwamba watafanya makubwa zaidi ya yale ambayo aliyatenda yeye. No, mbali na yote hayo, alitaka wayajue maandiko yale yaliyoandikwa, yale walioyafundisha. Jina Bwana libarikiwe. Tembea katika ufahamu wa juu sana. Ukitembea katika ufahamu wa juu, hekima ya Mungu itakufunika popote pale utapita, kwa sababu ya hekima na ufahamu uliopewa kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nilikuwa nakueleza kwamba wakati Mungu sita kamaliza kazi katika uumbaji wake na kuweka maagizo, alafu siku ya saba akastarehe. Lakini yale maagizo aliyoyaweka kati ya wanadamu, aliyowaumba na kuwaweka katika bustani ili wamiliki na kutawala, wapate amani, wapate afya njema, wazae waongezeke katika nyanja mbalimbali, katika uzao wa tumbo, katika biashara, katika maendeleo, katika nchi yao, katika dunia. Ndipo shetani alipotafuta kukamata akili za watu na kubadilisha yale ambayo Mungu amewaagiza wanadamu. Hayo ndio nataka niseme na wewe leo. Mwambie jirani yako, mwambie uwe makini kusikiliza. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapotembea chini ya jua, tuelewe kwamba yuko mwindaji. Maksudi ni yapi? Mungu aliposema akaweka utaratibu wake, shetani huwa anageuza utaratibu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anapoweka maagizo na sheria yake, hakuna nyumba yote ambayo haina sheria. Haleluya, haleluya. Wala hakuna nchi yoyote ambayo haina sheria, lakini shetani anageuza kinyume na mapenzi ya Mungu, anageuza sheria za Mungu ili wanadamu washike sheria zake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ndio maana unaona sasa, baada ya wanadamu kukiuka, baada ya wanadamu kubadilisha sheria kwa kufuata mkuu wa ulimwengu, Mungu anasema mkuu wa ulimwengu ametupwa kwenu. Ibilisi ametupwa kwenu. Ni mkuu wa nini? Wa ulimwengu. Jina Bwana libarikiwe. Amepewa ukuu. Kumbe bila Mungu sisi hatumwezi, lakini tunamweza kwa sababu yeye Mungu yuko pamoja na sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Huyo ndiye anayeleta kila aina, yeye ndiye anayebadilisha njia, yeye ndiye anayebadilisha majira, yeye ndiye anabadilisha hali inakuwa mbaya mpaka mbele za Mungu, yeye ndiye anabadilisha harufu mbaya mpaka imfikie Mungu katika kiti chake cha enzi. Lakini mimi na wewe tunatakiwa kuwa macho. Kuwa nini? Kuwa nini? Nataka nikueleze kitu kimoja. Kitu chenyewe nataka nikueleze kwa habari ya corona.
Wa 16. Uwe makini sana unapokuwa katika hema la Mungu. Uwe makini sana kujua kile unachofundishwa, usije ukawa umekaa hapa miaka 10, 20, 30 ukala hasara katika wokovu. Jina Bwana libarikiwe. Angalia kilichojificha huku kwenye huu ugonjwa. Angalia kilichojificha katika hiki kitu kwenye ugonjwa. Alafu angalie unabii wa Mungu kwa dunia jinsi unavyotimia. Ni unabii wa miaka mingi, lakini unatimia kwa staili gani? Naomba unisomee. Mtoto wangu hayupo, yuko safari. Msomaji, naomba unisomee mwingine.
Yeah.
Ndio.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 13 mstari wa 16 imeandikwa,
Ndio.
naye awafanye wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Mstari wa 17. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Mstari wa 18. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
Ni hesabu ya nini? Hesabu ya nini? Si umepiga